Always mwanzo huwa mgumu, na mpaka kuambia ni miaka 4 nyuma, maana yake unaona ni mchakato. Kwa hiyo ingekuwa ni kitu rahisi, labda hii ingekuwa ni mara 4 tunafanya, lakini hiyo miaka 4 yote ilikuwa ni kustruggle kuiform leo. Kwa hiyo tumepambana kwa muda mrefu, hauaminiki serikalini, hauaminiki kwa wadau, unaona jamii haikuamini. Kwa hiyo una struggle, mwaka huu unafeli, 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 lakini mwaka huu sasa jamii, wadau, serikali ikasema hapana, mbona vijana kama magenius, kwa nini tusiwekeze, tusiwaangalie, tusiwape akili, tusiwape tension? Leo hii tunamleta waziri, ni kitu cha ajabu sana. Yaani kwetu, yani kuna furaha tuko nayo ambayo hatuwezi kuielezea. Kwa hiyo haikuwa rahisi, miaka 4 ya kupambana, afu leo tunaenda kutimiza ndoto. Yes.
Mbali na tuzo hizi kutoa, je, kuna jambo lingine lote ambalo mnawapatia washindi wa tuzo hizi?
Si ni tuzo. Yani usiku ni wa tuzo. Kwa hiyo mshindi anaenda.
Kwa maana tuzo labda mtu atapata tuzo, atapata labda na pesa ama atapata na exposure nyingine yote ile, ndio maana yangu ilikuwa.
Sasa hapo sisi kidogo tumekuwa tofauti. Kuna wakati unaweza ukapewa pesa afu ukaitumia ikaisha. Umeona, kuna wakati unaweza usiwe na pesa lakini ukatumia maarifa yakakusaidia kesho na kesho kutwa. Tuzo hizi zikoje? Kila mshindi tayari tumeshamtengenezea connection kwa watu ambao wanamzidi uwezo na kipaji, ambao wanafanya vizuri. Sijui unanielewa. Kwa mfano, comedian bora tayari tumeshamlinki na makomedi wakubwa wanaofanya vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja akipata tuzo anaondoka moja kwa moja kwenda kuanza kufanya kazi na watu wakubwa, maana yake anaondoka huyo. Umeona, muigizaji bora wa kike, wa kiume anayetoka leo hapa tumeshamlinki na madirector tofauti tofauti. Director anayekuwa mzuri leo tumeshamlinki na madirector wengine. Umeona, kwa hiyo tumetengeneza mazingira ya connection ili sasa atoke akafanye kazi nyingi, apate hela nyingi kuliko hela ambayo tungempa sisi leo.
Tofauti ya tuzo za Kigamboni Awards na tuzo zingine ni zipi?
Tofauti ya kwanza ni hiyo. Watu wengine huwa wana focus kwenye pesa. Sisi tumefocus kwenye kuwekeza maarifa, kwa sababu kuna baadhi ya vyuo tumeongea navyo kwamba watu watakaoshinda leo waende wakapige msasa. Kwa hiyo umeona kabisa ni tofauti. Yaani ni tuzo za dunia hizi. Hakuna watu ambao washawahi kuwaza hivi. Nimekwambia hapa tumetengeneza connection. Hakuna watu ambao wanatengenezaga connection, na ndio maana unakuta wasanii wanapata tuzo alafu huwaoni tena. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na misingi mizuri. Kwa sisi tumetengeneza connection kwamba mtu unatoka hapa kuna connection tumesha kutengenezea, unaenda kutengeneza pesa zaidi. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa hii tuzo na tuzo nyingine zote, na huenda labda ndio inayotufanya mimi na wewe tuzungumze hapa hiyo tofauti, kwa sababu ingekuwa kitu cha kawaida usingekuja.
Wadhamini unazungumzaje? Maana nimeona kuna sponsor wamejitokeza hapa.
Hawa wadhamini tunawashukuru kwa sababu haikuwa rahisi kama nilivyokuambia hapo awali, hatukuwa tunaaminika mwanzo, lakini mwisho wa siku wameona tunafanya, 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 tunathubutu, tunafanya, wakaona hapana, kwa nini tusiwekeze kwa hawa vijana? Umeona, kwa hiyo tunawashukuru wadhamini wote hawa, wamepambana kwa namna, kila mmoja akapambana kwa namna yake mpaka leo hii tunafanikiwa hili swala. Tukisema hatuwashukuru tutakuwa wanafiki ndugu yangu. Kwa hiyo